Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni siku nyingine pia leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuendeleza na darasa yetu ya fiqhi ambayo tunasoma hichi kitabu Matni al-Ghaya wa Takribi, na tunasoma matini yenyewe inshallah. Na leo tutaizungumzia kama ambavyo jana tulisema kwamba tutakuja kuondokea hapa kwenye fasuli hii ambayo kwamba inayoeleza kwamba la yasihu aqdu nikahi illa biwaliyin wa shahidai adilin. Ndo tuliafikiana kwamba tutakuja kuanzia hapa pia, ama tutakuondokea hapa. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wala yasihu aqdu nikahi, hakiswihi kifungu cha ndoa. Na tunapozungumza ndoa tufahamu ni mkataba ambao unaokusanya ama unaohalalisha vitu vitatu. Ndoa ni mkataba ambao kwamba unahalalisha vitu vitatu. Jambo la kwanza ambalo linahalalishwa na ndoa ikishafungwa ni ule uhalali wa mke na mume. Mke na mume wakikutana baada ya kushakuwa wamefunga ndoa, basi kule kukutana, yale makutano yao ambayo ni ya jimaa yanakuwa ni halali. Lakini jambo jingine ni kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba. Kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba. Maana yake hawa wanandoa wakikutana akapatikana mtoto, basi yule mtoto ananasibishwa na huyo baba, tofauti na wakikutana nje hivyo, maanake anakuwa ni mtoto wa zina. Na kuna baadhi ya madhehebu, kuna madhehebu mengine yameendelea akasema hata huyo mtoto wa zina, yani akizaliwa ni mwanamke, mtoto wa zina, maanake huyu baba yake ambaye ndo ni baba, tumezoea hivyo, lakini yule hasa sio baba yake. Na hata ikafika mahala kuja kusimama kwenye nafasi ya uwalii kumfungisha ndoa, hana nafasi huyu baba. Kwa hiyo madhehebu mengine yamesema kwamba huyu anaruhusiwa hata kumwoa huyu mwanamke, yani huyu mwanaye ambaye ndo mwanaye tumezoea hivyo, lakini hasa si mwanaye. Kwa hiyo ndoa kifungu cha ndoa kinayahalalisha mambo matatu ambalo tumesema. Jambo la kwanza ni uhalali wa mke na mume. Jambo la pili tukasema ni kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba. Jambo la tatu ni kurithiana hawa watu wawili, mmoja anapotangulia mbele ya haki. Hiyo ndo ndoa kwa ujumla. Kwa hiyo la yasihu aqdu nikahi. Sasa ili iwe ndoa kuna taratibu zimeelekezwa kisheria. Tunapozungumza kifungu cha ndoa kuna taratibu za kisheria ambazo kwamba sheria imetoa maelekezo, maanake ili ije iwe hii ni ndoa. Unavyoishi na huyo mwanamke, basi kuna taratibu ambazo zimeelekezwa. Anasema la yasihu aqdu nikahi, hakiswihi kifungu cha ndoa ila biwaliyin, ila kitaswihi kwa kuhudhuria walii.
wa ndoa. Washahidai adilin, na mashahidi wawili ambao kwamba ni waadilifu. Wayaftakiru alwaliyu, anahitaji wali washahidani, na mashahidi wawili, ila sitati sharaitu, anahitaji masharti sita. Wali na mashahidi wawili ili wafae kama ni wali kufungisha ndoa na hao mashahidi kushuhudia hicho kifungu cha ndoa, wanahitajia masharti sita. Sharti la kwanza ni alislamu, ni Uislamu. Huyu wali lazima awe ni Muislamu, lakini pia hawa mashahidi wawe pia ni Waislamu. Jambo la kwanza. Walbulughu, jambo la pili kubalighi, manake walii mwenyewe awe ni balighi, lakini pia hao mashahidi uliowatafuta pia nao wawe ni balighi. Tunaposema balighi, manake ni mtu aliofikisha umri wa miaka 15 na ana akili timamu. Wala akulu, na awe na akili. Wala akulu, na awe na akili. Albulughu ni alofikisha umri wa miaka 15, wala akulu pia awe na akili, manake asiwe ni majununi. Walhuria, na awe huru, asije akawa ni mtumwa. Kama ni mtumwa, manake hana kigezo cha kuwepo kwenye kuifaisha hii ama kukisuhihisha hichi kifungu cha ndoa. Ni walii, ni hao mashahidi wawili, vyote kwa ujumla. Jambo jingine, wadhukura tu, awe ni mwanamume. Usije ukaenda ukatafuta mashahidi wanawake au walii ukamtafuta mwanamke, na hii wengi inatukosti sana. Yani inafika mahala mtu anataka kuoa, si tumeona hapa, mtu anapotaka kuoa kinachohitajika ni walii wa ndoa na mashahidi wawili ili hii ndoa iweze kuswihi. Lakini mambo yanafanywa, yani mama sasa ndo inafika mahala anaanza kusimama anasema, mimi sitaki. Wewe mama unaposema hutaki kuolewa, eti hutaki huyu mwanao aolewe, manake fahamu unaingia katika dhima. Sasa na hilo dhima, haya wakija wakifanya maasi, wewe wamekuletea ndoa, wanataka waoane, na ndo jambo ambalo kwamba ndo mwenendo wa mitumi, ndo mwenendo wa watu wema kuoana, si ndivyo? Sasa inapofika mahala wewe mzazi wa kike unaanza kujichukulia majukumu, mimi sitaki huyu mwanangu aolewe labda na huyu, kwa sababu inafika mahala mtu anakuwa pengine ni mama ni mzazi ndiyo, anafika mahala anasimama kumzuia mtoto wake asiolewe, na wakati hana mamlaka kabisa. Yaani yeye ni mzazi, kuna mambo yake ya kwamba ni mzazi atafanyiwa, lakini kwenye huko kuzuia mambo ya kisheria hana ruksa. Hana ruksa kabisa. Na unapofika mahala wewe mzazi wa kike unamzuia mwanao kuolewa, mimi sitaki kuolewa na huyu, labda nataka nini? Kwa hiyo inafika mahala unajiingiza kwenye dhima, unaingia kwenye dhima. Itakuja kufika kipindi hawa watakuja kufanya maasi hawa. Sasa watakapokuja kufanya maasi ya dhambi ubebe wewe, sio? La ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliqi, huwezi kumtii kiumbe hata kama ni nani kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Midhali unalolikataa ni sheria, sisi hutosikilizwa na sheria. Sheria haitokutizama hata kidogo. Kwa hiyo wali awe ni adhukura, mwanamume, wala adalatu, na awe mwadilifu, awe ni mwadilifu. Na sehemu kubwa ya uwalii watu wengi wanakosa vigezo, kwa sababu huu walii mtu akiwa hana vigezo huwa unahama, unatoka kwa huyu kwa kuwa hana vigezo. Anaweza akawepo au anaweza akawa hayupo alokuwa anahitajika asimame pale kama walii, Lakini pengine hayupo, fariki hivyo, au anaweza akawa yupo ni baba pengine, kwa sababu hapa mbele tutawaeleza hao mawalii wenyewe. Ni baba sasa hana vigezo, maanake ule uwalii unamwacha yeye, sasa unahama kwa mwingine, kama ambavyo tutaona hapa mbele. So inafika mahala wewe, mfano jambo moja tu la kikawaida, mtu haswali, haya, huyo ana uadilifu gani? Alafu inafika mahala ndo anasimama kama walii wa kumfungisha mwanaye ndoa. Alafu na miongoni mwa masharti ya uwalii na ushahidi ni mtu, sharti la tano tumeona ni al-adala, mtu awe mwadilifu. Huyu mtu haswali, ana uadilifu gani wa kumfungisha mwanaye ndoa? Maana yake akiwa hana uadilifu, kwa kuwa sharti limekosekana, manake anatoka, yani vigezo vinamkataa, matokeo yake ule uwalii unahama unakwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo al-adala, uadilifu. Illa, isipokuwa annahu, kwamba jambo lilivyo, la yaftakiru, haihitaji nikahu dhimia, ndoa ya dhimii, ila islami alwali, wali kuwa Muislamu. Ndoa ya dhimii, dhimii manake ni Naswara au Yahudi hakikia, lakini sio ujanja ujanja, awe kweli ni Naswara na awe ni Yahudi hakikian. Yahudi au Naswara hakika ni upi? Ni yule ambaye alifungamana na sheria za Bani Israil tangia kipindi hicho, lakini kizazi chake kikazalikana kikazalikana kikaonekana mpaka leo kipo. Kwa hiyo tukimbaini huyu yupo ambaye kizazi chake tangia kipindi hicho cha Bani Israil, basi huyo ndo ni Yahudi au Naswara. Kama ni mwanamke, basi ndoa yake haihitaji wali awe ni Muislamu, vyovyote atakavyokuwa sawa, anaweza akamfungisha ndoa. Wala nikahul amati, na wala ndoa ya kijakazi, yani ya mwanamke mtumwa, haihitaji ila adalati sayyidi, sayyidi kuwa mwadilifu. Sayyidi ana mtumwa wake. Sasa yule mtumwa wake anataka kuolewa na mtu mwingine. Sasa ule muda anataka kuolewa na mtu mwingine, manake sayyidi pale sasa sehemu ya ile al-adala hatuangalii sharti la kwamba ni adala huyu sayyidi, hiyo hatuangalii. Lakini kama ni ndoa ya kawaida ya mwanamke ni huru wa kawaida, manake sharti la uadala lazima liwepo. Isifike mahala mtu hana vigezo alafu ikafika mahala mtu akapewa tu, yani ndio akafungisha ndoa, lakini kumbe alichokifungisha ni hakimo. Alafu inafika mahala wale wanaenda kukutana kule wanafanya zina tu. Wewe huna vigezo, basi achia nafasi hiyo, mpe mwingine mwenye vigezo. Huyo mwingine pia naye hana, pia mpe mtu mwingine hivyo. Sasa ifike mahala wewe unang'ang'ana tu, mimi ndo nayetakiwa kufungisha ndoa. Haya, tunakukagua una masharti haya matano, sababu yako masharti matano yameelekezwa. Sasa tukikukuta haya yapo, haya masharti matano, basi fungisha ndoa. Tukikuta hayamo haya, uachie huyu, kwa sababu hawa wanaenda kukutana kule, unaenda kuhalalisha hawa watu. Sasa unatizama wewe kwanza masharti yako yamo, manake kama hayapo sio vizuri kung'ang'ania, achia nafasi hiyo, wape watu wengine ambao kwamba masharti yao yanatosha. Kwa hiyo hatuangalii ile adala tusaidi kama ni kijakazi wake au ni mwanamke yule mtumwa anaolewa. Wa aula lulati al-abu. Hapa sasa tunaanza kuwaeleza wala ambao kwamba ni mawalii. Anasema wa aula lulati, na mwenye haki zaidi ya kuwa walii, al-abu, kwanza ni baba. Sawa, baba. Alafu thumma aljaddu, kisha babu abul abi, ambaye ni baba wa baba wa huyo binti anayeolewa.
Wa kwanza katika mawalii baba, maanake huyu binti anayeolewa baba yake ndo anatakiwa, tukishamkagua ana masharti haya matano yaliyoelezwa ya uwalii, basi anashika nafasi ya kumuoza binti yake. Hayupo, pengine hayupo kafa au hayupo kwa kuwa hana masharti, ule uwalii unahama unaenda kwa babu. Babu ni yupi? Ni babu Abul Abi, babu alomzaa baba wa huyu binti anayeolewa, babu aliyemzaa, yani baba wa baba wa huyo binti anayeolewa. Tukimkuta naye hana vigezo huyu babu, uwalii unahama kutoka kwa huyu babu unakwenda na hapa. Babu sio tena sio babu alozaa mama yako, babu Abul Abi alozaa baba yako ndo anashika nafasi ya uwalii baada ya baba. Tuelewane vizuri, usio kumleta babu alo mzaa mama yako, ni babu alozaa baba yako. Akiwa hana vigezo babu, walii unahama, unatoka kwa babu unakwenda thumma al-akhu lil-abi wal-ummi. Anashika nafasi ya walii sasa hapo ni kaka, kaka wa huyu anayeolewa baba mmoja mama mmoja. Huyu binti anayeolewa ana kaka yake ambaye wamezaliwa mama mmoja baba mmoja, manake ni shakika hao, ndo atasimama nafasi ya uwalii kumfungisha huyu binti au huyu dada yake ndoa. Hayupo kaka walochangia baba na mama, anakuja thumma al-akhu lil abi, kisha anakuja kaka wa upande wa baba, anakuja kaka wa upande wa baba. Huyu binti anayeolewa ana kaka yake, manake akikosekana kaka na huyu binti ndugu yake, manake walozaliwa baba mmoja mama mmoja, akiwa hayumo. Tunaposema hayumo, ima anaweza akawa hayumo kwa kukosa vigezo, na vigezo ni haya masharti matano tuliyoeleza, au hayumo pengine kafa. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, hana sifa za kuwa walii wa kumfungisha huyu. Tunaona unavohama uwalie. Sasa anashika nafasi hiyo kama ana kaka walochangia baba mama tofauti, basi huyo kaka atamfungisha ndoa huyo dada yake walochangia baba. Hayupo huyo, thumma ibnul akhi lilabi wal ummi, anayeshika nafasi sasa hapo atakuwa ni mtoto wa kaka walochangia baba na mama. Yaani huyu binti anayeolewa ana kaka yake, alafu huyu kaka yake wamechangia baba, yani baba mmoja mama mmoja. Sasa huyu binti huyu kaka ambao kwamba wamechangia ni baba mmoja mama mmoja, mwanae, yani mtoto huyu kaka ndo atakayesimama kumfungisha ndoa. Ibnul akhi, mtoto wa kaka, ndo atashika nafasi ya uwalii sasa kumfungisha huyu. Wajomba hawapo kabisa. Sifika mahala mwana na mjomba wake. Sikiliza utaratibu unavohama wa uwalii. Sikafika wewe kaona mjomba si nini, alafu tunazungumza masala ya ndoa haya. Uhalali wa vitu hivi vitatu ambavyo tulisema uhalali wa mke na mume, kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba, kurithiana wawili hawa mmoja anapotangulia mbele ya haki. Hivi ndivyo vigezo tunavyovizungumza. Kwanza taratibu za mwanzo kwanza ziwe ziswihi kwanza. Kwa hiyo hapa tunawazungumza mawalii.
Unatoka hapa unahamia hapa, unatoka hapa unahamia hapa, unatoka hapa unahamia hapa. Kwa hiyo tumeona akikosekana kaka na huyu anayeolewa walochangia baba, manake baba mmoja mama tofauti, anayeshika nafasi ya uwalii ni mtoto wa kaka, baba mmoja mama mmoja. Akikosekana mtoto wa kaka lilabi wal ummi, yani baba mmoja mama mmoja, anayeshika nafasi thumma ibnul akhi lilabi, anayeshika nafasi ni mtoto wa kaka baba mmoja mama tofauti, mtoto wa kaka na huyu anayeolewa baba mmoja mama tofauti, ndo anayeshika nafasi. Thumma al-ammu, kisha sasa hapo ndo anakuja amu, anakuja ami, manake ba mdogo au ba mkubwa, ba mkubwa au ba mdogo anaitwa ammi. Manake baada ya kwamba sasa mtoto wa ibnul akhi hayupo, anashika nafasi ya uwalii wa kumfungisha ndoa huyu binti ni ammi. Sawa, ammi ba mdogo au ba mkubwa. Thumma bunuhu ala hadha tartib, kisha mtoto wa ammi kwa huu taratibu tuloueleza kwamba ni ibnul ammi. Kwanza anaanza ammi lil abi wal ummi, anakuja ammi lil abi, anakuja ibnul ammi lil abi wal ummi, anakuja ibnul ammi lil abi, ndo ala hadha tartib. Fa idha udimatil asabatu, watakapokosekana maasaba. Maasaba ni kina nani? Ndo hao tuloanza kueleza tangia akaanzia baba, babu, huyu abi, jaddu, abul abi, akhu lil abi wal ummi, akhu lil abi, ibnul akhi lil abi wal ummi, ibnul akhi lil abi. Hawa wote ni wanaitwa ni maasaba. Al-amu, hawa wote ni maasaba. Fa idha udimat al-asabatu, watakapokosekana maasaba, falmaula al-mu'tiqu, anayeshika nafasi ya wali sasa anakuwa ni yule maula al-mu'tiq, manake ni yule mtawala alomwacha huru huyu mtumwa. Pengine anayeolewa aliwahi kupitia utumwani, anayeolewa aliwahi kupita utumwani, alafu akaja akaachwa huru. Baada ya kuachwa huru, baada ya kukosekana hawa wote tulioeleza ambao ni maaswaba, maanake anayeshika nafasi sasa ni yule alomtawala kipindi ambacho alikuwa utumwani, yule sayyidi yule alomtawala, alokuwa akimtawala kipindi hicho cha utumwani, sawa, ndo atakayeshika nafasi ya kuwa sasa ni walii wa huyu binti. Thumma asabatu, angalia, kisha maasaba wa huyu maula almutik, manake baba, babu, kaka upande wa mama kwa baba, kaka upande wa kwa baba, mtoto wa kaka upande wa kwa baba na kwa mama, mtoto wa kaka upande wa kwa baba, anakuja ami wa huyo maula. Wote wale maasaba wakisha kuwa wamekosekana hao wote, thumma alhakimu, sasa kadhi hapa ndo ana mamlaka sasa, anakuja kama ni shehe wa mkoa, ni imamu, ni nani. Isifike mahala tu wewe unampeleka mtoto wako kwenda kufungishwa ndoa na imamu, labda kama huyu imamu atakuwa amesimama kwa nafasi ya kwamba anamwakilisha huyo walii, kwa sababu mambo ya uwakala pia yameelekezwa na ni mambo ambayo yameruhusiwa kisheria. Lakini asija kama anasimama hapo kwa niaba ya yule kwa niaba ya yule walii mwenyewe aliokuwa anatakikana pale akamruhusu, hapo sawa. Bwana, mimi nilikuwa nataka bwana simamia wewe, hii inafaa kisheria. Lakini asija akasimama yeye kama yeye ndo mimi, yeye nafasi yake iko mbali kabisa. Uangalie baada hata ya maaswaba wa hawa Huyu maula almutiki ndo baadaye yeye anakamata nafasi alhakim, kadhi. Sasa kadhi yeye nafasi yake ya moja kwa moja ni ile ya kumfungisha mtoto kama labda kama ni wazina, mtoto kama ni wazina, kadhi hapo yeye ndo ana mamlaka moja kwa moja, kwa sababu yule mtoto si hana walii, yule babake ambaye, yani we baba ambaye ulizaa na mtoto, yani ulizaa mkapata mtoto wa kike lakini ni nje ya ndoa, yule mtoto akishafika umri wa kuolewa, basi wewe usimame kama walii wa kumfungisha. Wewe sio walii. Walii wa huyo mtoto ni kadhi, ni kadhi, ni kadhi. Anasema kwa kumalizia hapa, wala yajuzu, na wala hakujuzu, ayusariha, kumwekea wazi, bikhitbati mutadda, kumwekea wazi yule mwenye eda, yani mwanamke mwenye eda, kumwekea wazi, kumchumbia, yani kumwekea kwamba kumwambia bwana, yani mwanamke yuko kwenye eda alafu ikafika mahala ukamwambia bwana nitakuoa bwana, sawa eh? Kinachofaa hiyo haifai. Wajuzu, inafaa hiyo aridha laha, kumwaridhia tu, kumfumbia fumbia, bwana utaolewa tu, unajua lozoea mbili havai moja, utafika mahala utaolewa tu, haina tatizo. Lakini kumbe wewe sasa ndo unakusudia hapo uje umuoe. Wayankia na akaja akamuoa baada nikivai idatiha, baada ya kumalizika ida lake. Na hii huwa inaogopewa ni kwa sababu ya, unajua ukimwambia moja kwa moja kwamba nitakuoa na wakati yumo kwenye eda, akamwambia mimi bwana nitakuoa bwana, anaweza akakupenda ndio yule mwanamke na akakubali, ikafika mahala asimalize lile eda kwa kuogopea kwamba muda unaweza ukaja ukawa mrefu, akakatisha eda kwa kukukimbilia wewe, pengine usije ukamtelekeza. Ndo hekima yake kwamba kule kumwambia wazi moja kwa moja kwamba nitakuoa ni hofu inayoogopewa kwamba yule mwanamke atakuja kuacha eda lile, atadanganya nishamaliza eda bwana nioe sasa, kumbe hatajamaliza, maskini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tu hofu yake anaogopa usije ukachukua maamuzi mengine ya kuoa mwanamke mwingine, pengine na yeye akakupenda. Kwa kinachofaa wewe ni kumfumbia fumbia, bwana utaolewa tu bwana, haina shida. Wewe tena wewe utaolewa bwana. Wanisau, na wanawake, ala dharbaini, wamegawanyikia katika vigawanyo viwili. Wanawake katika kuolewa wamegawanyikia katika vigawanyo viwili. Thayibati, wanawakuu, wa abikarin, na wanawali. Falbikiru, mwanamwali, ya juzu. Na tunaposema mwanamkuu au mwanamwali, mwanamkuu ni mwanamke ambaye ilitoka bikra yake ima kwa kuingiliwa, pengine aliolewa au kwa kuzini, lakini ilitoka ile. Lakini kama ilitoka kwa namna nyingine tofauti na hizo, labda kwa kuruka, kwa kuendesha mabaiskeli, haya vyovyote, huyo bado anaitwa ni bikra. Sawa. Kwa hiyo nilivyosema hivyo, unajua sasa bikra ni mwanamke gani? Sasa falbikiru, mwanamwali, yajuzu, kuna juzu, lilabi, kwa baba, waljaddi, na babu, ijibaru, hakumtendesha nguvu, yani kumlazimisha, ala nikahi, kuolewa. Baba na babu wanaruhusiwa kumlazimisha huyu, yani nyinyi ni kufika tu pale bwana, patikana ni mume ni huyu, basi baba ana mamlaka na babu ana mamlaka wote kusema haya unaolewa. Akinyamaza kwanza, ile wanasema idhinuha asukutu, kule kunyamaza kwake ndo tayari kashakubali hivyo, so mpaka tena akubali ndio nimekubali kuolewa. Na ni watu wawili tu ndo wenye mamlaka hayo, hao wengine Wathaibu, na mwanamkuu, la yajuzu, hakujuzu, tazwiju, hakumwozesha, ila baada bulughiha, isipokuwa baada ya kubalege kwanza, wa idhiniha, na idhini yake iwepo idhini, akubali kwanza mwenyewe. Na tumemweleza mwanamkuu ni mwanamke gani.
Kwa hiyo wakati baba au babu kumwozesha mwanamke wa aina hii ambaye ni mwanamkuu huyu, ili ndoa isihi, msije mkamlazimisha. Kwanza akubali mwenyewe, nimekubali kuolewa. Alafu jingine, asiozeshwe kabla hajabalege, kabla hajafikisha umri wa miaka 15. Lakini kama ni mwingine ni mwanamwali, anaruhusiwa kuolewa hata kama ni mtoto mdogo, akawa anakuwa hivyo hivyo. Kuoa au kuolewa katika madhehebu yetu hii si hayana mpaka kwenye, lakini wali tu ndo wanazingatiwa, lazima pia awe ni balege. Lakini hawa wanaoana hawa hata kama ni watoto wadogo haina tatizo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah kwa haya tukome hapa, tutaendelea pia na darasa zinazofuata inshallah. Kikubwa ni kuendelea kutufuatilia kwa sababu tumeanza mlango mwanzo kabisa na tutaendelea hivyo hivyo mpaka tutafika mahala mlango unakuja kufuatia ni walmuharramatu binnasi, ama fasuli inayofuatia ni wanawake walioharamishwa kuwaoa kwa mujibu wa nasi ni kina nani, tutajua katika darasa zinazoendelea inshallah. Kikubwa endelea kutufuatilia. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.